Je, wafikiri ulimwengu huu una usawa? Wazia umri wa miaka 28 tu, siku 5 baada ya kufunga pingu za maisha, ulimwengu kammeza kumpeleka zake peponi, wakati ambapo ndo nyota yake sasa ilikuwa ikiwika na ulikuwa ni muda wa sasa kufurahia maisha haya. Kiini cha hii ni kwa sababu ya amri ama maagizo kutoka kwa daktari wake ambaye alimfahamisha kwamba hapaswi kusafiri ama kutumia usafiri wa ndege. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ametoka kupitia upasuaji. Akaweza kutii maagizo hayo na kuamua kusafiri kupitia njia ya barabara. Kwa hivyo Diogo Jota marehemu wakiwa na ndugu yake pale garini, wakati wakipiga hatua zao pale Uhispania wakisafiri, wanasema kwamba gurudumu ndilo ambalo lilisababisha kila kitu kufanyika. Gurudumu baada ya kupasuka, basi gari ikapoteza mwelekeo na kuparamia mtini kabla ya kuweza kuungua moto, na Diogo Jota ikasemekana kwamba hayupo tena. Wana Liverpool wanasema he'll never walk alone. Mashabiki wengine pia, ule uhasama huwa iko baina ya klabu, lakini upendo ni ule mmoja tu. Diogo Jota alituacha akiwa na umri mdogo na ametuacha kwa mshangao, wengi wetu hatujaamini. Basi katika simulizi hii ya Kimbunga cha Spoti tunaenda kuangazia maisha yake Diogo Jota marehemu, ambaye alituacha wengi bila kutarajia.
Long day without you, my friend, and I'll tell you all
Diogo Jota, safari ya nyota, safari ya mwisho.
you again.
Wapo wachezaji walioacha alama kwa miguu yao, lakini Diogo Jota aliacha alama kwa moyo, tabasamu na ukimya wake.
You all about it when I see you.
Leo tunasimulia hadithi ya maisha na mwisho wa nyota ambaye dunia haikusubiri aseme kwa sauti, bali ilimwelewa kwa mchezo wake wa kipekee. Diogo Jota alizaliwa mnamo Desemba 4 mwaka wa 1996 katika mji mdogo wa Massarelos nchini Ureno. Tangu akiwa na umri wa miaka 6, ilikuwa wazi kwamba Jota alikuwa tofauti. Aliingia uwanjani akiwa na magoti yenye vumbi, miguu yenye kasi na moyo uliojaa ndoto. Aliheshimu mpira kama mtu anavyoheshimu imani, kwa hofu, upendo na heshima. Alianza taaluma yake ya soka na Pacos de Ferreira, baadaye alisajiliwa na Atletico Madrid, kisha kwa mkopo FC Porto, lakini jina lake liliwaka moto alipohamia Uingereza akichezea Wolverhampton Wanderers, na ndipo dunia ikaanza kunong'oneza jina lake kwa upole, Jota, Jota. Mwaka wa 2020, Jurgen Klopp ambaye ndiye alikuwa kocha wa Liverpool wakati huo alimchukua kwa takriban pauni milioni 41. Alipoingia Anfield hakuhitaji muda kuzoea, aliwasha moto. Katika wiki chache tu alifunga hat-trick dhidi ya Atalanta kwenye UEFA Champions League. Aligeuka kuwa jibu kwa maswali ambayo hata mashabiki hawakuwa wameuliza bado. Katika miaka yake na Liverpool, Jota alifunga zaidi ya mabao 50 akishinda mataji ya Premier League, FA Cup na Carabao Cup. Alikuwa silaha ya kimya, hakupiga kelele lakini alizungumza kwa mpira wake. Aliruka juu zaidi ya kimo chake. Alitoka wapi? Alikuwa nani? Ilikuwa rahisi kumsahau kama si kwa ukweli kwamba kila alipoingia uwanjani mechi ilibadilika. Jota alikuwa mshambuliaji wa aina ya kipekee. Alijua kutafuta nafasi, aliwaumiza mabeki kwa hila kuliko nguvu. Kwa miguuni mwake, mpira haukuwa tu mchezo, ulikuwa wimbo alioucheza kimya kimya. Nje ya uwanja, Jota alijulikana kwa upole, tabasamu na mapenzi makubwa kwa familia. Alikuwa baba, rafiki na mume, lakini ni wakati huu wa mwisho wa maisha yake ambapo furaha yake ilifikia kilele na ndipo majonzi yakajitokeza bila kualikwa. Mnamo Juni mwaka wa 2025, Diogo Jota alifunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu akiwa amevalia tabasamu pana zaidi ya kile tulichozoea kuona. Harusi ilikuwa ya kifamilia yenye uchangamfu, vicheko na matumaini. Marafiki, ndugu na mashabiki walimpongeza. Jota alikuwa mtu mzima kamili, mwenye familia, mwenye hadhi na aliyejaa amani. Lakini maisha huwa na mshangao, na wakati mwingine mshangao huo huwa wa maumivu.
Julai 3 mwaka 2025, siku iliyokuwa ya kawaida kwa wengi, lakini ikawa ya mwisho kwa Diogo Jota. Akiwa na kaka yake mpendwa Andre Silva, walikuwa wakielekea Santander, Uhispania, baada ya daktari kumpendekezea kuepuka usafiri wa ndege kutokana na upasuaji mdogo aliokuwa ameupitia. Gari lao likiwa kwenye mwendo wa haraka lilipoteza mwelekeo ghafla katika barabara yenye mteremko. Gari hilo lilihama njia, likagonga kingo za barabara na kuparamia mti mkubwa kabla halijashika moto. Ndani ya dakika chache, maisha ya Jota na kaka yake yalikuwa yametoweka. Hakukuwa na gari lingine lililohusika, hakukuwa na muda wa msaada. Lilikuwa tukio la ghafla, kama mshambulizi aliyemaliza mpira kwa mguu wa kushoto bila onyo. Habari zilipotangazwa, vilabu vya soka, mashabiki, marafiki na viongozi wa michezo walihama kutoka kwenye ushindani hadi maombolezo. Anfield ilikaa kimya. Gondomar, mji wake wa nyumbani, ulibadilika kuwa bahari ya maua na mishumaa. Ureno iliweka bendera nusu mlingoti. Wimbledon ilivunja sheria ya miaka 148 ya kuvaa mavazi meupe ili tu wachezaji wavae utepe mweusi kwa heshima ya Jota. Jurgen Klopp alilia mbele ya waandishi wa habari. Mohamed Salah alitoa ujumbe wa moyo mzito na mashabiki walimba "He never walked alone." Diogo Jota aliondoka akiwa na umri wa miaka 28 tu. Alifunga zaidi ya mabao 110 katika maisha yake ya klabu. Aliichezea Ureno mara kadhaa na akaacha mamilioni ya watu waliompenda bila hata kumgusa. Urithi wake hauko kwenye mabao tu, uko kwenye tabasamu lake, kwenye namna alivyocheza na kwenye ukimya wake wa heshima. Wapo waliocheza, wapo waliopita, lakini wachache huzikwa na sifa ya kutotoka mioyoni. Diogo Jota alikuwa mmoja wao, mwanga uliotoweka lakini utakaowaka milele.
Without you, my friend.
Mwisho wa makala imesomwa kwa heshima ya Diogo Jota mwaka wa 1996 hadi mwaka wa 2025. Pumzika kwa amani, shujaa wa Anfield, umeondoka lakini haujasahaulika. Ni makala ya Kimbunga cha Spoti. Mimi ni Collins Kefa.